Hawa mwanangu DDC Drive sina nilio inahusia kwenye mambo ya kompyuta mwanangu, acha hizo mwana.
Aya.
Ipo mtaani kwako, inasikika, inaburudisha, elimisha.
Yes, bwana Duplin Master behind the camera, au sio? Niko kwa mbele lakini ndio kama behind hapo. Amani Limo anakaa nyuma kamera kama kawaida yetu, si ni kuibuka kitani, tunapiga story na wanetu, au sio? Niko na Mondi hapa, Mondi mnyama mkali atatuambia Mondi wapi yeye. Bwana, kazi yetu sisi ni kama kawaida tu kufika ulipo kupiga mastori mawili matatu, lakini tunapita hivi. Bajaji kama hivi inanipita afu inaiachia. Barakoa, uvaaji wa barakoa ni kitu muhimu sana kwa wakati huu ambao dunia na serikali zinaendelea kupambana dhidi ya maambukizi ya COVID-19, au sio bwana? Mimi niko zangu kitani, lakini usisahau kwamba Kopa Fast wanatupa nguvu, wanakuwezesha wewe mjasiriamali kupata mkopo kwa gharama nafuu kabisa, lakini kwa vigezo ambavyo vinatakiwa viwe vya chini sana. Bwana Mondi, wewe saizi ukipewa milioni 5 kwa mfano, unaweza kufanya kitu gani?
Milioni 5 ya kupewa yani.
Yani bwana, milioni 5 hii hapa utaturudishia taratibu, wewe utafanya shughuli gani?
Biashara.
Na biashara gani?
Yani kwa biashara ambayo mimi naijua, ambayo mimi nimeizoea, ambayo inaweza ikanifanya nirudishe pesa ni kama hii ambayo naifanya, maybe bajaji, boda boda, yani hivyo.
Okay, bwana Mondi anakuambia akipata milioni 5 sasa hivi atafanya biashara, atawekeza kwenye biashara za usafirishaji. Sasa bwana, Kopa Fast anakupa nguvu wewe kama mjasiriamali, lakini wewe kama Mtanzania inakupa nguvu ya kuweza kujikwamua kiuchumi kwa kukupa mkopo kuanzia shilingi 100,000 za Kitanzania, lakini mpaka milioni 5. Hawana vigezo vigumu wao. Unachotakiwa kuwa nacho ni kitambulisho cha uraia tu wa Tanzania, the rest mambo yanaendelea. Bwana, chini hapo ya screen hapo unaponitazama wewe hapo kuna namba ya simu ya Kopa Fast, utapiga then utapata mkopo na maelezo mengine ya kutosha kuhusiana na Kopa Fast. Mimi naitwa Duplin Master, mimi naingia zangu mtaani leo nakupiga story na wanangu madereva wa vyombo vya moto kwa sababu wao ndio ndugu zetu. Bwana, mimi nitawauliza tu bwana, kwa mfano chombo ipo kwenye kasi sana, umeelewa? Hii uko na abiria zako nyuma kama mimi hivi na mwanangu Mondi. Mara ka hadi disk drives imekata mwanangu kwenye spidi kali. Wote wachukua hatua gani hapo? Wao ndio tumetangulia mbele zake. Behind the camera anaitwa Amani ADY, au sio? Mimi kama kawa naitwa Duplin Master. Bwana Mondi, umebeba abiria au sio?
Baba. Yes.
Yeah, hivi spidi ya mwisho kwenye bajaji yako hapo huwa ni ngapi?
80.
Basi ile 80 imekubali. Yaani 80 iko resi balaa. Mara ghafla ka hadi disk drive zimekata huko chini huko. Wote wachukua hatua gani na upo kwenye spidi?
Hey, y'all, come look at this.
Da. Yani hapo mimi kama dereva nitatumia akili yangu tu ya kiudereva, ila mengineo namwachia Mungu tu, kwa sababu yeye ndo kila kitu. Hapo mimi nitaendelea kupambana kama dereva, ni kujua yani nitasolve vipi tatizo, lakini yali mengineo hapo mimi nitamwachia Sagodi.
Kwa hiyo mambo ya breki nini hapo au test test kidogo, kwa sababu hadi disk drive zinavyokata chombo inawezekana kama inakuja kwa kasi zaidi yani. Kwa hiyo hapo unamwachia Mungu tu hapo mzee wangu.
Ya, kwa sababu hayo mengine unajua yanatokea, lakini service kama service unafanya, lakini yoyote yanaweza yakajitokeza kwenye chombo cha moto, kwenye chombo cha usafirishaji.
Da.
Ndio hivyo bwana ndugu yangu, corona hao nini imetuletea majanga kama hivi, ndio maana tunakaa hapa tunadua dua tu, hela hamna.
Nakubali. Sasa mzee wangu papa tumekimbia mzee. Uko kwenye chombo umetubeba abiria yani.
Ndio.
Kwenye spidi 100 tu. Si spidi ngapi ya mwisho waga ipo kwenye bajaji ka chombo imekata hadi disk drive huko.
Ndio.
Tunafanyaje hapo wewe kama dereva?
Hawa mwanangu DDC Drive sina nilio inahusia kwenye mambo ya kompyuta mwanangu, acha hizo mwana.
Aya.
DC drive kwenye kompyuta mwanangu, sio kwenye gari ba.
Da.
Au DC drive ipo inahusia.
Hebu ngoja. Mimi mpaka unajua mimi mambo ya gereji nimeenda mboi. Mimi nimesomea kinoma pale Matumbi. Hebu piga vizuri ya Manilimo tuangalie. Hii nini inaozunguka? Propeller au kitu gani? Pale kwenye tairi hizi.
Wapi? Kwenye tairi hiyo ni shaft mwanangu.
Hiyo shaft eh?
Shaft eh.
Ah, basi fresh. Kwa hiyo hebu tuelimishe, kumbe ile sio hard disk ile.
Hard disk bwana, mimi ninavyojua ni kwa experience yangu, hard disk ni kitu ambacho kinatumika kwenye mashine ya kompyuta nini, kwenye mambo ya software, mambo ya kompyuta I think. Lakini kwa labda ungeniambia bwana mara tairi imechomoka, labda shaft au labda naniliu hiyo naniliu niliyokuambia hiyo shaft ya pikipiki kwenye katikati ya tairi na tairi au na engine.
Ndio.
Kwa ndo hiyo kichomoka hiyo hapo kweli mzee, ikiwa kwenye speed 100 kweli inaweza.
Eh bwana, tuko vizuri. Mimi umenifurahisha kwa sababu by the way bwana, hujakosea. Hard disk ni mfumo wa utunzaji data au taarifa wa kikompyuta, au sio?
Data kwenye kompyuta
Ambao HDD kwa kifupi, kwa kirefu tunaita hard disk drives.
hard disk drive ndio sasa.
Eh bwana, hapa inabidi tutafute tu mgahawa karibu tukapata chakula cha mchana kwa sababu afu ni bebe leo na kodi ila na jero. Oa, tuishi humo mwanangu.
Una breki ya mbele na nyuma, kwa hiyo lazima utacheza na ya mbele kidogo.
Ah. Katika spidi kali yani.
Katika spidi kali utanyunyizia kidogo, unajua ile kidogo kidogo hivyo.
Kama
Ili mradi tu usiwe kama unataka kwenda upande fulani hivi njo, lakini ukiwa umenyoka hivi inaweza ikakufanya ukawa kidogo kwenye mwendo, yani ikakupunguzia ile spidi uliyokuwa nayo, ikawa spidi ya kawaida.
sasa okay, usiende upande upande. Ah. Ikakuokoa kidogo.
Ikakuokoa.
Eh bwana, mimi nashukuru ndugu yangu. Sisi tunaulizana maswali kidogo kama hivi ya kazi zetu, lakini pia na maswali ya kiufundi kwamba tuone tunaweza tukachukua hatua gani tunapopata mambo mawili matatu.
Hamna shida. Sasa. Sawa sawa.
Tunabadilishana tu mawazo ndugu yangu.
Ni kweli, ni kweli.
Au sio?
Ni kweli.
Basi tuko vizuri. Eh bwana, fresh, tulikuwa tunapiga story na ndugu zetu. Arifwe sana mwanangu. Poa, tunaendelea kupiga story na ndugu zetu kama kawaida, tunaongea kuhusiana na namna gani tunafanya hivi vitu viende katika wakati ambao unahitajika. Niko na Amani ADI.
Cha kufanya hapo ghafla, control yako tu ndo ita kunyonga nyonga, maclutch, pangua gia ikae kwenye line bwana.
Na hawa yani kunyonga nyonga mimi clutch nini? Unaweza kutuonyesha mfano hapa? Hapa hapa ikiwa imesimama. Njoo tuonyeshe mfano. Mimi nataka tuone mfano. Njoo tuonyeshe mfano.
Mfano mpaka ikiwa inatembea ndo nitakuonyesha mfano ikiwa inatembea.
Eh. Ah, mimi hatuiwashi na kusukuma. Kimya kimya unaonyesha mfano hapa.
Mfano unashika clutch, pangua mpaka hata mbili.
Ehe. Shika clutch kwa wapi? Kuna watu hatujui clutch. Hii kwa wapi? Geukia huko sasa. Aha, kwa hiyo ukishika hiyo clutch.
Pangua gia hii hapa.
Ehe.
1, 2, fika hata 3.
Kwa hiyo hapo ikiwa imekata diski ukishika clutch ukikata.
Ikirudi namba 1 au 2 inakuwa imepunguza speed.
Ah, kumbe ngoma dawa yake ikikata hard disk bana, ukikamata clutch mara nyingi ukigonga hapa gia fresh.
Kugonga gia ikirudi 1 2 na fresh inakuwa fresh.
Imeisha.
Imeisha. Kama haina noma.
Basi fresh inakuwa inasimama kabisa au inakimbia mdogo mdogo?
Inakuwa slow kidogo, inatembea taratibu.
Ah, inakuwa kama inachechemea chechemea.
Kama vile inachechemea fulani.
Kuna alternative ambazo zinaweza zikatokea kwa ajili ya kusolve problem yote ambayo inaweza katokea, kama hiyo disk drive inaweza kaa ndio nani inahusiana na mambo ya chombo, si
Ndio.
unaweza ukapata alternative yote, unaweza ukajiokoa kwa namna moja ama nyingine.
Mfano
Kuna njia mbadala ikiwa ni kutulia kwanza, unatuliza akili inapotokea tatizo, unatuliza akili kwanza inapotokea tatizo lolote lile, tuliza akili.
chap chap.
Baada ya kutuliza akili sasa utaangalia ili baada ya kutuliza akili, je, hapa naweza nika kwa huu mwendo ambao ninaenda nao, aidha kwa hii namna nayo nenda nao naweza
Naweza nikasimamisha jombo.
nikapona na huyu niliye naye, au naweza nikaenda moja kwa moja huko nakuelekea.
Sure. Na muda huo abiria unakuwa hujamwambia kama nini kimekukuta.
Inabidi utulie, ukimshtua anaweza akasababisha matatizo makubwa zaidi, kwa sababu anaweza akapanic.
Sawa sawa.
Sasa kipaniki anaweza akaluka au akakutingisha fulani mkapotea.
Anaruka au nini? Mimi nashukuru sana bro.
Asante sana.
Maamuzi ya busara na maelekezo ya busara sana kutoka kwa dereva.
Asante sana.
Kuanzia leo mimi bana niko na shughuli vyangu vya kusafiri. Nakufuata bana.
Inabidi tu nimweleze abiria ukweli kwamba kuna tatizo limetokea, lakini 100% sana abiria ni wasumbufu barabarani. Unaweza ukambeba abiria akakupangia si tembea, si tembelea baba hii, mara rudi huku. Yaani maabiria yani asilimia nyingi tu ni wasumbufu sana.
Sasa kwa mfano ndio hivyo sasa. Yaani mmeiva mpo kwenye spidi zote baba. Chuma inakata kwa disk drive. Yaani pa! Unaona utakuwa tayari kumwambia abiria bana huko tumekata disk drive hapa chini.
Hapana.
Kwa hiyo uta control kimya kimya bila kumwambia.
Kimya kimya hadi nifike safari yangu, nikishachukua changu hapo fresh.
Anaona tu chombo, anahisi kama chombo iko vizuri tu.
Kumbe mimi ndo najua siri ya chombo iko wapi.
Eh bana, mimi nakubali sana master mwanangu.
Ndio maana unaambiwa hata siri ya mtoto anaijua mama, sio baba.
Mimi kama dereva, ikitokea lenye kutokea kama hilo, nitajaribu kufanya utaratibu kama ambao naweza nikasema hapa naweza nikaokoa hali kama hii. Aidha breki imekatika kwa mfano na niko kwenye mwendo mkubwa. Kwa haraka haraka nitatumia utaalamu wangu Naweza nikaipangua gia, nikapangua gia mpaka namba 1. Kwa sababu najua nikishafika namba 1 nikaachia clutch, lazima itafanyaje? Itapunguza spidi.
Kama na inatulia.
Naona itapunguza spidi, itapunguza, natafuta sehemu ambapo naweza nikaona hapa naweza nikapata usalama zaidi, naegesha tu. Naweza kuendelea.
Bwana, mimi nashukuru sana bro.
Ndio.
Naonekana kijiwe hiki bwana, madereva wengi nyinyi mna elimu ya kutosha kuhusiana na usafirishaji. Ni kitu kizuri sana. Bwana, kama kadangu sasa tumepiga story na ndugu zetu madereva, tumeangalia umesemaje kwa namna tofauti tofauti, tukazungumza na madereva wa vyombo vya moto. Umewasikiliza majibu yao, lakini mimi ninachotaka kusisitiza tu ni kwamba bwana, HDD ama hard disk drive, huu ni mfumo wa utunzaji au ni mfumo wa utunzaji wa taarifa za kielektroniki katika muundo au mfumo wa kikompyuta. Hii inaitwa hard disk drives, hard disk drives. Kwa kifupi inaitwa HDD. Sasa hii kwa mara ya kwanza kabisa iligundulika mwaka 1953, wataalamu wa mfumo wa kompyuta walitengeneza, lakini mwaka 1957 mfumo rasmi wa hii hard disk drives ulianza kutumika katika kompyuta. Lakini pia mfumo wa kikompyuta ni huu umekuwa umeenea, upo katika simu zetu za mkononi, yani smartphones, una hard disk drives, lakini na vifaa mbalimbali ambavyo sisi tunavitumia. Bwana, mimi naitwa Dupli Master, nyuma ya kamera anaitwa Amani ADI kutoka hapa hapa Dar24 Media, au sio? Penyenye za kitaa tulikuwa tunapiga story, lakini usisahau tu Kopa Fast wametupa nguvu ya kupiga story na wewe kwamba wao wanamwezesha kijana wa Kitanzania ama mtu yeyote yule mjasiriamali Mtanzania mwenye kuhitaji kujikwamua kiuchumi, wanakupa nafasi ya kupata mkopo kuanzia shilingi 100,000 mpaka milioni 5 za Kitanzania. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuwa unakuwa tuna kitambulisho cha uraia au cha utaifa wa Tanzania, lakini the rest unawachia wao. Namba za simu zinapita hapo chini pembeni yangu hapo kwenye kioo, au sio? Na bwana, mimi ndo namaliza hivyo, au sio? Kama tumekwisha kuongea maneno mengi mengi, lakini mimi ndo na sign out.
Ipo mtaani kwako, inasikika, inaburudisha, elimisha.